Watu takriban 40 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel mashariki mwa Lebanon siku ya jana Jumatano, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon. Afisa wa Israel alisema kuwa mashambulizi hayo yaliyofanyika katika majimbo ya Baalbek na Bekaa yalilenga wapiganaji wa kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran. Waziri wa utamaduni wa Lebanon ameeleza kuwa moja ya mashambulizi hayo pia liliharibu vibaya jengo la zamani la enzi za Ottoman karibu na magofu ya Warumi katika mji wa Baalbek ambao ni eneo la urithi wa dunia la UNESCO. Mashambulizi ya Israel pia yalilenga kusini mwa Beirut siku ya Jumatano jana baada ya jeshi la ulinzi la Israel IDF kutoa tahadhari za wananchi kuhama. Jeshi lilisema kuwa lilishambulia vituo vya amri vya Hezbollah, maghala ya silaha na miundombinu mbalimbali iliyopo. Tahadhari ya baadaye ya IDF ilihusisha vitongoji vinne kusini mwa Beirut pamoja na eneo la karibu la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Lebanon ambao umeendelea kufanya kazi licha ya mashambulizi ya anga ya Israel kwenye mji mkuu. Wakati huo huo, kombora lililorushwa na wapiganaji wa Hezbollah kutoka Lebanon liliua mwanaume mmoja karibu na Kibbutz huko kaskazini mwa Israel, kwa mujibu wa wahudumu wa dharura. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.